Yes bwana, hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma, na sasa hivi na ripoti kutokea hapa Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV. Na sasa hivi tuko katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Kigoma, hususan kuelekea mechi ya Simba na Yanga hapo tarehe 25 siku ya Jumapili. Na sasa hivi nyuma yangu ni mashabiki ambao wana shauku ya kutazama mechi hiyo na tiketi zimeshaanza kuuzwa mtaani hapa Kigoma. Nataka nizungumze na baadhi ya mashabiki ambao wako kwenye foleni kwa ajili ya kupata tiketi tu ya kuelekea kutazama mechi ya siku hiyo ya tarehe 25. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Bwana Ostazi, ni aje? Uko fresh eh?
Sasa fresh.
Naona umefika hapa kwenye foleni. Labda hususan kabla tujaenda kwenye mambo ya kujua timu yako, nataka kujua umetumia muda gani labda kukaa kwenye foleni, maana tumeona foleni ni kubwa sana.
Muda huu ndo nimefika sasa hivi. Ndio, na foleni naona kama inaenda vizuri tu, sio mbaya.
Okay. Sasa nataka kujua wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Simba.
Ndio.
Okay. Na tiketi umechukua ya bei gani?
Tiketi nachukua 15,000.
15,000 ili uweze kupata siti ya kukaa.
Ndio.
Okay, na matarajio yako ni yapi katika mechi hii ambayo pengine tunatarajia?
Matarajio yangu mimi ni ushindi tu. Ndio.
Na watu gani ambao unawatazama zaidi, wachezaji ambao utaamini wataweza kuwafanikisha ushindi wenu?
Naamini Bernard Morrison atadhihirisha kwamba yeye ni nani. Ndio.
Neno moja kwa wana Yanga.
Waje kuchezea kichapo tu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ngoja nisogee mbele kidogo hapa. Shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Okay. Una muda gani umefika hapa kwa ajili ya kuweza kupata tiketi?
Kuanzia saa 2:30.
Lakini huduma unaionaje? Watu walikuwa wengi ama?
Watu wako wachache tu, sio wengi sana.
Shauku yako labda sasa kwenye timu yako ni kuona mnashinda mabao mangapi?
Mabao 4 tu ndio.
Mabao 4. Neno moja kwa wana Yanga.
No, wenyewe tu wakatulie kwanza kidogo. Ndio.
Okay. Bwana, naona ni mashabiki wengi wa Simba wako hapa. Nataka nitafute shabiki wa Yanga. Yuko wapi? Shabiki wa Yanga. Yes, yes. Niko na shabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Majina yako?
Naitwa Abasi Msafiri Shabani.
Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Kagongo.
Okay. Umefika hapa saa ngapi kwa ajili ya kupata?
Kigo. Hapa nimefika mida ya saa 5.
Okay.
Ndio.
Okay, matarajio yako sasa kwa timu yako ya Yanga ni yapi?
Matarajio ni ushindi tu. Hakuna kingine.
Unawaambiaje ni wana Simba?
Wana Simba wenyewe watulie. Kilichowakuta Dar na Kigoma kinawakuta. Wala wasio, yani watulie. Yani lazima tuwapige. Na Mzee Mpili yupo. Mzee yupo Mzee Mpili.
Kwa hiyo mnajivunia Mzee Mpili au?
Si unajua vijana hawezi kujiongoza wenyewe. Wazee lazima wawemo, lazima wachangamane ndani mle.
Kwenye mechi ya tarehe 25 utaingia uwanjani saa ngapi?
Mimi saa 11 niko pale alfajiri. Saa 11 mapema mno.
Mapema kabisa. Bwana. Inakuwaje? Uko poa eh?
Shwari kabisa, fresh kabisa.
Bwana, niko na mzee wa dread. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Rastamani
Lastamani. Unashabikia timu gani?
Yanga na
Yanga. Neno moja labda kwa wana Simba ambao pengine siku ya tarehe 25 ndio mtakuwa mnachuana.
Simba. Najaribu kuwapa pole sana, kwa sababu mtoto anapokuwa ni mtoto wako wa kumzaa we kama baba, hawezi kukuzidi ujanja. Kwa hiyo Simba yule ni mtoto kwangu. Kama nilimpiga tarehe 3, najua hata tarehe 25 hapa achomoki. Kwa hiyo ajiandae maumivu juu ya maumivu.
Bwana, niko na mzee hapa, yeye ni shabiki wa Yanga na amekuja kwa ajili ya kupata tiketi kwenye foleni hii. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kirari Peter.
Okay. Okay, umefika hapa saa ngapi kwa ajili ya kuweza kupata tiketi yako?
Hapa nimefika muda wa kama saa 5:30 hivi.
Sana. Lakini unaonaje huduma, foleni pia?
Huduma naona inaenda vizuri, foleni watu wanapata tiketi kama kawaida, mambo yanaenda vizuri.
Matarajio yako sasa mechi hii?
Matarajio Simba lazima alale. Simba lazima moja tu.
Ngapi?
Sisi tunataka moja tu kama ya tarehe 3 walivyopigwa moja, ndio tunataka moja tu.
Moja. Habari?
Salama.
Unaitwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Saidi Isa.
Shabiki wa timu gani?
Mnyama Simba, mnyama mkali.
Mnyama Simba. Okay, matarajio yako sasa ni yapi siku ya tarehe 25?
Shindi zaidi ya goli 3. Zaidi ya goli 3 Yanga nalala.
Mzee Mpili vipi? Unaweza kumwambia neno?
Hamna kitu pale.
Nasikia anakuja Kigoma.
Hana kitu aje, lakini atatoka na aibu. Hii ndio lawama. Atatoka na aibu.
Kwa hiyo ni magoli mangapi ambayo unatabiri wewe?
3.
3. 3 bila.
3 bila au zaidi ya 3. Wajiandae tu kisaikolojia.
Bana, nashukuru sana.
Asante.
Bana, inakuwaje? Uko poa eh?
Mechi mimi mshabiki wa mnyama Simba Sport Club.
Nini unawaambia sasa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wakae na kulia, walie mapema tu. Walie mapema.
Unapiga goli ngapi?
Na wapiga goli 3-0.
Na FA inabeba.
Okay.
Ligi nimebeba na FA inabeba.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Bwana, hao ni baadhi tu ya mashabiki wa Simba na Yanga wakitoa tu yale maneno ambayo wanakuwa wanachombeza kuhusiana na hii mechi ya tarehe 25 siku ya Jumapili. Lakini pia tunaendelea kuzunguka mtaani hapa Kigoma kwa ajili ya kuenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na mechi hii kubwa sana hapa mkoani Kigoma siku ya tarehe 25. Wapo wengi watazungumza na mengi utayasikia kupitia Ayo TV na millardayo.com. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, nyuma ya kamera ni kameramani wangu Jemedali.